Shalom mwana wa Mungu na Bwana Yesu apewe sifa. Ninamshukuru Mungu tumepata wakati mwingine mzuri kabisa kutoka kwenye madhabahu ya siri za Biblia kujifunza maarifa ya kimungu. Mimi naitwa Innocent Mashauri na imempendeza Mungu leo tujifunze meza ya Bwana. Nini maana halisi ya meza ya Bwana? Mfano wa meza ya Bwana katika Agano la Kale na Agano Jipya. Nani anastahili kushiriki meza ya Bwana? Lakini pia kuna faida gani katika kushiriki meza ya Bwana? Ni baadhi ya maswali ambayo watu wengi sana wamekuwa wakitamani kuyafahamu ama kujua majibu yake. Kama haujasubscribe YouTube channel yetu unapitwa na vitu vingi, ni kushauri tu unaweza ukawa mwanafamilia ili uendelee kujifunza. Unatamani kukua kiroho, unatamani kumfahamu Mungu zaidi, basi subscribe YouTube channel yetu ili kila wakati ama kila mara tunapokuwekea mafundisho ama maarifa haya, basi inakuwa moja kwa moja yanakufikia bila tatizo lolote.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu.
Kwa ufupi kabisa nataka nikufundishe leo kuhusiana na meza ya Bwana. Sasa sio wengi wenye kujua meza ya Bwana ni nini haswa. Wengine wanafahamu kidogo bila kujua misingi ya neno la Mungu, lakini pia wengine wamesikia sikia tu mahali kuhusu meza ya Bwana. Lakini kwa kuwa ni vyema kila jambo ambalo unalifanya katika ibada litoke moyoni, hivyo ili yote yatoke moyoni, nataka sasa tufahamu kiundani mambo yote katika ibada. Na kama nilivyokuambia awali, ni vitu vichache ambavyo nitavizungumza na nitakuwa nafundisha somo hili kwa kujibu haya maswali. Swali la kwanza, nini maana ya meza ya Bwana? Swali la pili, mifano ya meza ya Bwana katika Agano la Kale na Agano Jipya. Lakini swali la tatu, nani anayestahili kushiriki meza ya Bwana? Na swali la nne, kuna faida gani kushiriki meza ya Bwana? Sasa naomba kwa ufupi kabisa tuanze na nini maana ya meza ya Bwana. Neno meza ya Bwana huitwa pia chakula cha Bwana. Huu ni ushirika wa kiroho wa kushiriki mwili na damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ni njia ya kipekee sana ya kukumbuka agano ambalo alilifanya Mungu kwa ajili ya waamini wenye kushiriki meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ushirika huu umeagizwa kufanyika mara nyingi kwa waamini wanapokutana kwa ajili ya meza ya Bwana. Natamani tuwe na maandiko ambayo tunayasimamia. Tusome kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 22 mstari wa 19. Luka 22:19. Neno la Mungu linasema, akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Unaona, ni mstari mmoja tu, lakini meza ya Bwana pia ni kielelezo au ishara kwamba waamini wanakuwa na ushirika mzuri na Bwana Yesu. Kupitia mwili na damu ya Yesu tunafanywa imara imani zetu, tukiamini kwamba ushirika huu tutakuwa nao pia kwenye karamu ya mwisho huko mbinguni, kwa sababu kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 19 mstari wa 9, tutazame neno la Mungu linatuambia nini hapo. Ufunuo wa Yohana 19 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwanakondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Unaona, tukitazamia karamu ya harusi huko mbinguni kama hiyo Ufunuo 19 mstari wa 9 inavyosema, inatusogeza pamoja na kutuimarisha imani zetu kwamba tunaamini tutakutana na mwanakondoo wa Mungu huko mbinguni katika harusi moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia hatuna budi kukumbuka Pasaka kama jina la mwanakondoo aliyechinjwa kwa ajili ya ukombozi, kwa sababu meza ya Bwana inahusisha mwili na damu ya Yesu. Sasa tunafahamu ya kwamba wana wa Israeli walikuwa utumwani Misri, na ilikuwa ni kwa muda wa miaka 430. Unaona, tukisoma kitabu cha Kutoka kina maelezo mazuri kuhusiana na utumwa wa wana wa Israeli. Kutoka 12 mstari wa 40, naomba nikusome hapa. Kutoka 12 mstari wa 40, neno la Mungu namna ambavyo linatukumbusha kitu. Linasema, basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 430. Kwa sasa Bwana Mungu alihitaji damu ya kondoo, yani Pasaka, ipakwe kwenye miimo ya milango katika nyumba za Waisraeli, kisha Bwana atapita juu yao, yani atapass over, kwa maana ndo asili ya neno Pasaka, kupass over, kama Kutoka 12 mstari wa 13 inavyotuambia hapa. Neno la Mungu linasema, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu, nitakapoipiga nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya kutoka kwa wana wa Israeli utumwani Misri huko ilikuwa ni siku kuu, na Bwana akawaambia waikumbuke siku kuu hii katika amri ya milele. Kutoka 12:14 inatueleza hivyo. Maana neno la Mungu linasema, na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe siku kuu kwa amri ya milele.
Kwa kuwa sikukuu hii ni ya kukumbukwa milele, kwa hiyo hata wazee wa Yesu, yani hata wazazi wa Yesu, yani namzungumzia Mariamu pamoja na Yusufu, walikuwa wakienda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka, na Yesu naye akaenda nao, kwa sababu tukisoma kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu, Luka Mtakatifu sura ya pili mstari wa 41 na 42. Hii mistari miwili naomba tuitazame vizuri kabisa tuweze kulifahamu hili. Neno la Mungu linasema, basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Mstari wa 42, na alipopata umri wake miaka 12 walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Kwa hiyo Yesu mwenyewe aliagiza tufanye meza ya Bwana kwa ukumbusho wa kushiriki mwili na damu yake. Luka 22 mstari wa 19. Mistari ni mingi sana na natamani ili uweze kupata uhakika zaidi, basi twende sawa sawa na neno ambavyo linasema. Luka Mtakatifu 22 mstari wa 19, neno la Mungu linatuambia kitu hapa. Linasema, akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Unaona? Kwa hiyo Bwana Yesu alionyesha njia ya ushirika huu kwa waamini waliobatizwa na kumpokea yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa kuwa wana wa Israeli waliokolewa na damu ya mwanakondoo aliyechinjwa kwa ajili yao, kwa hivyo hata sisi tunaokolewa kwa damu ya mwanakondoo wa Mungu aliye hai hata sasa, ambaye ni Bwana Yesu. Yaani Yesu Kristo pia ni Pasaka wetu. Unaelewa vizuri, kwa sababu Wakorintho wa kwanza 5:7 neno la Mungu linasema, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yani Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani ukumbuke kitu hapa. Meza ya Bwana sio Pasaka, bali ni ushirika wa mwili na damu ya Yesu. Sasa mahusiano ya mwili na damu ya Yesu ndo yamegusia Pasaka na ukombozi wa watu wa Mungu waliokuwa utumwani. Hilo ni jambo la kwanza, ama mfano wa kwanza. Lakini pia nataka nikupe mfano wa meza ya Bwana katika Agano la Kale na Agano Jipya, tuweze kuelewa kiundani. Unamfahamu Melkizedek? Melkizedek ni kuhani wa Mungu aliye juu sana. Kwenye kitabu cha Mwanzo 14 mstari wa 18 neno la Mungu linasema, na Melkizedek mfalme wa Salem akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Unaona, sio maneno yetu. Melkizedek ni kuhani wa Mungu aliye juu sana, alitoa mkate pamoja na divai. Biblia inatuambia hivyo. Sasa kumbuka, hii ndo sehemu ya kwanza kabisa katika Biblia kutaja fungu la kumi. Ibrahim alitoa fungu la kumi kwa Melkizedek mfalme na kuhani wa Mungu aliye juu sana. Fahamu hilo mtu wa Mungu, litakusaidia. Lakini pia kwenye hema ya kukutania unaweza kusoma kitabu cha Walawi 24 mstari wa 5 mpaka wa 9. Neno la Mungu linasema, nawe utatoa unga mwembamba na kuoka mikate 12, na huo unga sehemu za 12 za efa zitakuwa katika mkate mmoja. Nawe uweke mistari miwili, mikate 6 kwa kila mstari juu ya hiyo meza safi mbele ya Bwana. Nawe utatia ubani safi juu ya kila mstari, ili uwe ukumbusho kwa hiyo mikate, sadaka ya kusogezwa kwa Bwana kwa moto. Kila siku ya Sabato ataipanga mbele za Bwana daima, ni kwa ajili ya wana wa Israeli agano la milele. Nayo itakuwa ya Haruni na wanawe, nao wataila katika mahali patakatifu, kwa sababu kwake ni takatifu sana, katika sadaka zisogezwazo kwa Bwana kwa moto, kwa amri ya milele. Lakini pia karamu ya Pasaka ya kwanza inapatikana kwenye kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 13 mpaka wa 28. Sasa kwa sababu ya muda hatutaweza kusoma mistari yote hiyo, ni mingi kidogo. Hakikisha unakuwa na Biblia yako na utafuatisha vizuri. Lakini pia kuna karamu ya mwisho ya Yesu. Hapo ukisoma kitabu cha Luka Mtakatifu 22 mstari wa 14 mpaka wa 23 pia kuna maelezo hapo, pamoja na baada ya ufufuo wa Yesu kwenye Luka 24 mstari wa 30, lakini pia mstari wa 41 mpaka wa 43 na Yohana 21 mstari wa 9 mpaka wa 14. Labda nikusomee kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 21 mstari wa 9 mpaka wa 14. Tutazame baada ya ufufuko wa Yesu kitu gani kilizungumzwa hapo. Neno la Mungu kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 14 inasema, akaingia tena ndani ya ile praitorio, akamwambia Yesu, wewe umetoka wapi? Lakini Yesu hakumpa jibu lolote. Basi Pilato akamwambia, husemi nami? Hujui ya kuwa mimi nina mamlaka ya kukufungua, nami nina mamlaka ya kukusulubisha? Yesu akajibu, wewe hungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu kama usingepewa kutoka juu. Kwa hiyo yeye aliyenitia mikononi mwako yuna dhambi iliyo kubwa zaidi. Na tangu hapo Pilato akatafuta kumfungua, lakini Wayahudi wakapiga makelele wakisema, ukimfungua huyu, wewe si rafiki yake Kaisari. Kila mtu ajifanyaye kuwa mfalme humfitini Kaisari. Basi Pilato aliposikia maneno hayo, akamleta Yesu nje, akaketi juu ya kiti cha hukumu, mahali paitwapo Sakafu ya mawe, au kwa Kiebrania Gabatha. Mstari wa 14, nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka yapata saa 6. Akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu. Jambo la tatu ambalo tunakwenda kulitazama, mwana wa Mungu, nani anayestahili kushiriki meza ya Bwana? Moja kati ya swali kubwa sana ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni nani anayestahili kushiriki meza ya Bwana. Sasa yafaa kila mmoja wetu ashiriki meza ya Bwana, kwa maana Bwana Mungu hajatenga na wala hajabagua watu, lakini yeye Mungu anapenda kwamba kila muamini aweze kushiriki meza ya Bwana. Lakini sasa imekuwa ni vigumu kushiriki sote, kwa maana si wote wenye vigezo. Ninapozungumzia neno vigezo, vigezo lina maana ya usafi wa kiroho wa muamini au muhusika anayepaswa kushiriki meza ya Bwana. Sasa vigezo ni usafi. Sasa kigezo cha usafi wa kiroho kwa muamini anayetaka kushiriki ni muhimu sana. Hali yako ya usafi wa kiroho ikoje, mtu wa Mungu? Unaweza ukajitafakari. Kwa hiyo basi, anayestahili kushiriki meza ya Bwana ni muamini tu aliyesamehewa dhambi, na kwa wale wasioamini, ukweli ni kwamba hawapaswi kabisa kushiriki, kwa sababu kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 21 ina maelezo mazuri hapo. Kila muamini anapaswa afanye toba kabla ya kutumia meza ya Bwana. Biblia inasema hivyo hata kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 28. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Jihoji mwenyewe, una nafasi ya kujitafakari kabla ya kuchukua hatua hii. Sasa ni lazima kila muamini ajihoji. Neno ajihoji maana yake mtu ajiangalie, mtu ajichunguze kwanza. Mtu ambaye amejichunguza na kujiona ana hatia ndani yake, ni vyema asitumie mkate wa Bwana, kwa sababu unaweza kupata laana badala ya baraka. Moja kati ya vitu ambavyo watu hawavifahamu, unaweza ukajibebea laana badala ya baraka. Unajua meza ya Bwana inaleta baraka, inaleta uzima ndani yetu, lakini ukienda kinyume, ukienda tofauti, kuna laana kubwa sana ambayo unaweza ukaivaa. Anayeshiriki ni lazima awe ameokoka, kigezo kikubwa sana, na kuwa na mahusiano mazuri pamoja na Mungu, kwa sababu meza ya Bwana ni ibada ya kushiriki mwili na damu ya Yesu. Kwa hiyo kila mwamini anapaswa atubie dhambi zake zote, na hakuna hasara ikiwa kama kutakuwa na washiriki wachache ambao hawana vipingamizi. Ni bora na ni vyema kuliko kuwa na watu wengi alafu kukawa kuna vipingamizi vingi. Sasa kwa nini mkate na divai inatumika? Kwa nini mkate na divai inatumika? Jambo la kwanza, mkate hutumika kama mwili wa Yesu, kwa sababu kitabu cha Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 24, ni kusome hapo, neno la Mungu linasema, naye akiisha kushukuru akaumega akisema, akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Lakini pia jambo la pili, kwa nini divai? Divai hutumika kama damu ya Yesu, kwa sababu Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 25 neno la Mungu linasema, na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Unaona, kwa sababu meza ya Bwana inafanyika katika ibada maalum, yani ni ibada maalum kabisa. Kwa hiyo ibada hii lazima itoke moyoni. Ikiwa haitoki moyoni na ikawa inafanywa katika mazoea, basi ukweli ni kwamba ibada haitakuwa na maana kwa anayeifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie mfano vile ambavyo ibada ilivyofanyika kwenye kanisa la Korinto, ambao walijisahau baadhi yao na kuifanya ibada kwa matamanio ya miili yao. Kwenye kitabu cha Wakorinto hapo hapo, hatuendi mbali sana. Kitabu cha Wakorinto sura ya 11, Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 17 mpaka wa 22, naomba nikusomea. Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu na minusu na sadiki, kwa maana lazima kuwapo kwa uzushi kwenu, ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu. Basi mkutanikapo pamoja haiwezekani kula chakula cha Bwana, kwa maana kila mmoja hutangulia kutwaa chakula chake katika kule kula, hata huyu ana njaa na huyu amelewa. Je, hamna nyumba za kulia na kunywea? Au mnalidharau kanisa la Mungu na kuwatayarisha hao wasio na kitu? Niwaambieni, ni wasifu? La, si wasifu kwa ajili ya hayo. Unaona, yani wao kanisa la Korinto waligeuza mwili wa Bwana kama chakula cha kushiba. Paulo anawaambia, je, hamna nyumba za kulia na kunywea? Yani ni lazima moyo wako uhusike pale ufanyapo ibada. Katika kanisa la kwanza tunaona meza ya Bwana ilikuwa ni mojawapo ya ibada nzuri sana yenye maana. Sasa yeye yenye kuwaleta pamoja washirika katika ushirika wa mwili wa damu ya Yesu Kristo, kwa sababu kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42 neno la Mungu linasema, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Unaona, hilo ni jambo la msingi sana kulifahamu. Lakini kitu cha mwisho ambacho nataka tujifunze kwa siku ya leo ni faida ya kushiriki meza ya Bwana. Jambo la kwanza inaleta uponyaji. Kumbuka kwamba damu ya Yesu imetukomboa lakini pia imetuponya. Kitabu cha Isaya 53 mstari wa 4 na wa 5, Isaya 53 Mstari wa 4 na wa 5. Neno la Mungu linasema, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapotumia damu ya Yesu leo, tunaleta uzima ndani yetu na kutuondoa na mauti na magonjwa pia. Yaani damu ya Yesu ni uhai kabisa, kwa sababu hata kitabu cha Walawi 17 mstari wa 11 neno la Mungu linasema, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini unanielewa vizuri. Kwa hiyo damu ya Yesu inaleta uponyaji. Kwa hiyo faida ya kushiriki meza ya Bwana, jambo la kwanza, inaleta uponyaji ndani yako. Jambo la pili, kukaa ndani ya Yesu naye kukaa ndani yetu. Ingawa kukaa ndani ya Yesu ni mchakato wa ziada, lakini pia kitendo cha kuinywa damu ya Yesu na kuula mwili wake ni kitendo cha kukaa ndani yake na yeye kukaa ndani yetu. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 56. Naomba nikusomee neno la Mungu linasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu nami hukaa ndani yake. Faida ya tatu, inaleta ushirika kati yetu sisi pamoja na Yesu. Kumbuka hili ni agizo kabisa ambalo tumeagizwa kwamba fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ili neno linapatikana kwenye Luka 22 mstari wa 19. Faida nyingine ya kushiriki meza ya Bwana, tunapata wepesi katika imani zetu. Yani unapata wepesi kwenye imani yako. Nataka nikukumbushe kitu. Kila jambo lenye faida lina hasara pia. Kwenye kutokushiriki meza ya Bwana kuna hasara ama matokeo hasi. Sasa ukweli ni kwamba kama Mkristo hashiriki meza ya Bwana, atakuwa yuko mbali sana na ushirika wa kiroho kati yake yeye pamoja na Kristo. Kwa nini? Kwa sababu tendo la kushiriki meza ya Bwana ni la ushirika wa kiroho hasa, yani sana sana ni la ushirika wa kiroho. Ili ukumbuke ukombozi wa kufa kwake Yesu na kufufuka, unapaswa ushiriki meza ya Bwana, mtu wa Mungu. Kutokushiriki ni kwenda kinyume na agizo la Bwana, na iwapo upo kinyume na agizo la Bwana, basi vipi Ukristo wako? Una maana gani? Una maana gani? Una nafasi ya kujitafakari ili unapoenda kushiriki meza ya Bwana uwe safi ndani yako. Nina mengi ya kuzungumza, lakini kwa leo naomba tuishie hapo. Hii ni madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Mungu wa mbinguni akubariki wewe ambaye umesubscribe YouTube channel yetu, lakini zaidi sana unashirikisha watu haya mafundisho ili tuweze kukua pamoja na kupata ushindi ndani yetu kwa pamoja. Nikutakie wakati mwema. Shalom.
Lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako.